Is a beautiful exclusive interview ya LOLEZA TV. My name is Sin Gardner. Leo katika exclusive interview tumetembelewa na chali yangu mmoja hivi, atakuja yeye mwenyewe atasema kwamba yeye ni nani, anafanya vitu gani na mambo kaa hizo hapo. E bana, mambo vipi?
Mambo fresh sister.
Watu wengi sana ambao wanasikiliza na kutazama LOLEZA TV wanatamani kujua kwamba leo LOLEZA TV katika exclusive interview wametembelewa na nani. Sasa wewe peke yako eh? Ni wakati wako sasa kujitambulisha, kuonyesha kwamba leo katika studio za LOLEZA TV mtu huyu hapa leo ameibuka pale.
Eyo mchumba sikufichi, ukikosa dole gumba jua we ni mgumba wa maandishi. Sasa bila lidole utandika vipi? Maana ndo dole linakusaidia kushika biki. Nimetafakari mbali se dole gumba mliache msilichezee. Sasikia dole gumba lina sabai, ukiwa mbali dole gumba linatoa hai. Kwa hiyo dole gumba nafanya tunafurahi, na kwenye furaha ndio kunako umbwa uhai. Kuna umuhimu mwingine sikwambii, nadhani unaelewa. Dole gumba ndo linatia sahihi, umuhimu wa dole gumba vidole vingine vifikii. Nasikia kuna dole linatishia jamii. Wambie na wale wa vidole juu, wanyoshe vidole vyote, dole gumba waliache tu, fupi nene saizi ya kati, bila dole gumba Nala singeweza kuchat. Eyo, naitwa Nala Mzalendo, nafanya harakati za mziki wa hip hop.
Yeah.
Yeah.
Na nakwambia kwamba bila dole gumba Nala asingeweza kuchat.
Yeah.
Wewe, I said na flow fresh au director unasemaje?
Niko vizuri.
Sasa Nala Mzalendo, mimi natamani kujua pia wasikilizaji na watazamaji wa LOLEZA TV wanatamani kujua kwamba jina lako halali ndo Nala Mzalendo au hilo ni jina tu ambalo katika industry ya music, katika industry ya hip hop?
Yeah, Nala Mzalendo nalitumia tu kwenye harakati zangu za mziki, lakini jina halisi naitwa Sudi.
Okay, unaitwa Sudi.
Yeah. Yeah.
Yes, unafanya muziki wa hip hop.
Ndio.
Kwa nini hip hop na sio muziki mwingine?
Kwa sababu naipenda sana hip hop, alafu imenifikisha mpaka hapa ambapo leo pia watu wananitazama. Najua hip hop nimekuwa nikifuatilia tangu muda mrefu tofauti na miziki mingine, kwa hiyo ndio maana naifanya hip hop.
Okay, anapenda hip hop, anafanya hip hop kwa sababu hip hop imemlea.
Yeah.
Yaani yeye jamii yake ni hip hop, anaishi katika hip hop, anakula hip hop, analala hip hop. Yeye. Sasa Nala Mzalendo, bana kuna kuelekea nitaanza kuita Naza Mzalendo.
Yeah.
Anaitwa Nala Mzalendo.
Yeah.
Sasa mimi pia kwa sababu ndio leo umetutembelea katika studio zetu za LOLEZA TV, msikilizaji, mtazamaji wa LOLEZA TV anatamani kujua kwamba Nala huyu ambaye sasa hivi yuko LOLEZA TV, safari yake ya muziki imeanza vipi?
Yeah.
Kwamba muziki wewe umeanza lini? Lakini pia changamoto ambazo umekutana nazo wakati unaanza tu au wakati unataka kuingia katika industry ya music. Lakini pia kitu kingine, mpaka sasa hivi umetoa nyimbo ngapi? Na hizo nyimbo zako zote ulizozitoa ni kwamba umetoa kwa producer mmoja au maproducer tofauti tofauti?
Ya kuhusu harakati za mziki nimeanza nikiwa shule ya msingi. Shule ya msingi miaka 2009. Chanzo cha kuanza mziki kwamba mtaani pia unakuta watu wana rap, pia tunasikiliza redio, tunakuta watu wanafanya mziki, kwa hiyo tunajifunza, alafu mwisho wa siku na sisi tunajaribu kufanya vitu vyetu, tunaandika nyimbo kidogo kidogo, tunakuwa tunashiriki kwenye zile mambo za nani graduation zile, ambapo labda kwa mfano sisi labda tupo la sita, unakuta labda saa saba wanamaliza, sisi tunavyoaga pale tunashiriki na nini, tunafika sekondari pia tunakutana na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunaendelea kufanya mziki kishule shule, mwisho wa siku tunakomaa kiuandishi mpaka tunaingia studio. Ala nani kuhusu changamoto, kwamba changamoto jamii ambayo labda inatuzunguka na watu ambao tunafanya nao hizi harakati. Kwa mfano unakuta labda mimi naimba, unajua, na mtu mwingine naye pia anafanya harakati hizi hizi, kwa hiyo inakuwa ngumu sana kusapotiana au kupeana ukweli, kwa sababu kila mtu anataka yeye afike juu, unajua. Ya, lakini kumpoteza mtu haina maana kwamba usimsupport, naelewa. Ya, kwa hiyo hizo ndo changamoto ambazo tunakutana nazo. Achana na hizi za pesa na nini, hizo kila mtu anazo. Kwa hiyo ule upendo wa kutosha sisi kama wana hip hop na kuwa hatuna. Alafu kwamba kurekodi ngoma ya kwanza mpaka hii ya sasa hivi hajatumika producer mmoja, wametumika maproducer tofauti. Ngoma ya kwanza nilifanya na King Niva, ngoma ya pili nikaja nikafanya na Jairuda. Jairuda nimefanya naye ngoma kama mbili, kuna Nyapara wa Sanaa, kuna Kibos. Nikaja nikafanya ngoma na Layman Good Music, nikaja nikafanya ngoma na Ben Beat ya yuko Njombe, nimekuja pia nimefanya na Master Beat yuko Mbeya. Kwa hiyo nimefanya na watu tofauti. Hizo ni ngoma ambazo nimefanya mwenyewe peke yangu, Au yani ni za kwangu mimi nimeshirikisha watu, lakini zipo ambazo nimeshirikishwa na watu pia, tumefanya na maproducer wengi tofauti.
Okay, then kwa hiyo mpaka sasa hivi umeshatoa jumla nyimbo ngapi?
Mpaka sasa hivi na nyimbo sita zisizopungua sita.
Yeah. Sasa nyimbo zilizopungua 6, then kwa nini maproducer tofauti tofauti?
Maproducer tofauti kwa sababu ya movement, alafu sipo lebo kwa mtu kwamba utafanya hapa tu miaka yote. Kwa sababu nafanya wimbo Morogoro, nimefika Mbeya, kama nakutana na producer ina maana nisifanye, wakati nimekubali kwamba na uwezo naweza nikafanya naye kitu, tunafanya hivyo.
Okay, Nala anakuambia kwamba yeye harakati zake za hip hop ameanza kule tokea primary, yani ile ki primary nini, darasa la 7 wanahitimu, yeye yuko darasa la 6, darasa la 5, basi pale ajipachika. Yo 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 yo. Sasa mimi nakuuliza wewe, nimeshakusanukia bana. Kama mpaka sasa hivi, aha, nataka nikuulize kwamba wewe msikilizaji unayenisikiliza na kunitazama kwamba ulikuwa unafanya hip hop au ulikuwa unaimba ulivyokuwa primary.
Yeah.
Sasa hivi uko wapi? Nala leo niko naye hapa nakwambia kwamba yeye ametokea kule ambako wewe pia ulikuwepo. Sasa pia Nala, natamani kujua kwamba sasa hivi umeshaingia katika genge la music.
Yeah.
Changamoto ambazo unakutana nazo ndani ya genge hilo sasa la music, kwa sababu umeshatoa ngoma 6, ni nyingi eti unajua.
Yeah.
Pia umeshashirikishwa. Yaani changamoto gani ambazo unakutana nazo?
Changamoto ambazo tunakutana nazo labda kuhusiana na mitandao ya kijamii, kuna jamii ambayo imetuzunguka pia kwamba wanafanya harakati lakini inakuwa ngumu sana mtu kukuamini kwa sababu mtu anawaza ustaa tu, unajua kwamba anajua basi kila msanii atatoka atakuwa mtu mkubwa sawa, ni malengo ambayo tunayo, lakini bila kupeana support hatuwezi tukafika huko. Kwa hiyo kitu kikubwa ni support.
Sawa, support ndio kitu pekee kwa sababu masnitch wako wengi sana. Alafu unajua mimi sijaigi kuamini kama katika hip hop watu wagumu eti na nyie pia mnakuwa mna masnitch.
Zinakuwa ni tabia za mtu, lakini hip hop haimsnitch mtu.
Aha. Then una lengo la kuja kuwa na crew au group?
Crew au group sina, lakini kama itatokea nitakuwepo kwa sababu tunatakiwa tuwe na umoja ili kufanikisha harakati zetu. Ila wapo watu ambao wanafanya nao harakati kila siku, kwao tunakuwa kama familia. Kwa mfano mtu akinicheki, bwana Nala, tuna moja mbili tatu, lazima nifike tufanye kwa sababu ni familia pia. Yeah.
Yes. Nala anaamini sana katika jamii ambayo anaishi kwa sababu yeye anaamini jamii anayoishi basi ndio jamii pekee ambayo yeye inamkuza. Kwa kama wewe unatamani kufanya naye, unamwambia tu, Nala, mimi nina kitu hapa nataka tufanye pamoja. Ehe. Hivi hip hop ni kwamba ile mistari mtu anaweza kawa anaandika mwenyewe na kuchana, au kuna uwezekano wa mtu mwingine kuandika, kwa mfano labda mimi nikakuandikia afu nikakupatia uchane.
Yeah. Mara nyingi sisi tunaandika wenyewe, tunachana kwa sababu watu wa hip hop ni watu wenye uwezo mkubwa sana. Sitegemei kuona mwana hip hop anaandikiwa alafu ndo anaenda kuchana.
Okay, leo nimepata siri kwamba watu wa hip hop ni watu fulani hivi, watu fulani wakubwa sana, wakubwa sana.
Yeah.
Ndio maana wanaitwa wagumu bana. Kumbe mambo yote wanafanya wao, yani waandike then wafike. I say ni kweli kwa sababu ile ngoma hata mimi pia mtu akiniandikia eti akanipatia, I say siwezi fanya kwa kweli kabisa kabisa. Kwako, kwa upande wako wewe ipoje unavotoa wimbo, unatoa video, unatoa zote kwamba unatoa audio pamoja na video, au unatoa audio then unakuja video, au unaanza video baadaye audio inafuata?
Ngoma zote sita ni audio tupu mpaka sasa hivi. Kwa hiyo mipango ya video itakuja kwa sababu ni harakati ambazo zipo. Ya, kwa sababu kila siku wanavotoa audio watu wanapenda kusikiliza, yani wakuone sasa kwamba huyu Nala ni Nala yupi.
Yes.
Lakini pia ni yani niwaambie watu kwamba unajua kuna nyimbo ukiandika audio tu yani peke yake mtu anakuwa ameshaelewa kila kitu kwamba hii hapa iko hivi, haina haja ya video. Unajua unaweza ukafanya video pia ukaharibu, kwa sababu sasa hivi msanii huyo huyo au shabiki ye mwenyewe ndo director, ye mwenyewe ndo producer. Yani ukimrushia tu wimbo anaweza kwambia umechana vizuri, lakini hiyo production mbovu, naelewa. Au unaweza ukamtumia video akakwambia hapo kuna kala fulani hivi hazipo. Yani mtu tayari anakuwa yeye ndo anajua kila kitu. Kwa hiyo tuendelee kufanya tu, alafu mwisho wa siku tutajua inakuwaje.
Ya, yeye anakuambia kwamba anatoa audio then video zitafuata. Lakini sasa I say mashabiki tuanze basi, tuache basi usnitch.
Yeah.
Yaani wewe director, wewe producer, wewe, yani wewe ndo kila kitu, yani wewe ndo kila kitu. Hujawahi kuwa na dogo kwamba ya hapa kitu umefanya kitu kizuri, lakini sio mbaya.
Then unaamini katika viewers ukiachia nyimbo yako kwamba ukiingia labda YouTube ukakutana na viewers watatu au wawili, wewe unajisikiaje?
Lazima ujisikie vibaya, lakini kulingana na wewe umetumia nguvu gani mpaka kuipush ile video. Kwa mfano sina video official, lakini zipo clip ambazo nikichana sehemu nachukuliwa naziweka mtandaoni. Kwa hiyo we kama umeweka clip kimya kimya, ina maana nani ataiona? Hujamwambia mshikaji asubscribe, au unakutana na mshikaji ni ametoka zake bushi huko, ana smart sawa, lakini haelewi hizo mambo. Kwa hiyo lazima umwelekeze mtu, au unapotupia video uweke hata na maelezo kidogo, mtu apate kujifunza kwamba hapa kumbe natakiwa nifanye hivi, nifanye hivi, ili kama akitoa kitu kingine kiweze kunifikia kwa haraka. Kwa hiyo watu hawawezi wakawa wachache kama we mwenyewe unajitahidi kuwaambia kwamba kuna njia moja mbili tatu ili kuzifikia harakati zangu.
Sawa. Then sasa hivi ukiwa unasikia comment za watu wanakuambia kwamba hip hop inapotea sana. Yaani wana hip hop sasa hivi hawa sio wana hip hop wale ambao tumewazoea kipindi hiko, ila sasa hivi wana hip hop wako busy sana kufanya mziki wa, yani wanafanya hip hop ya biashara. Sio ile pale hip hop ambayo tulikuwa tunasema kabisa kwamba hip hop bwana, hip hop ni watu wagumu. Hip hop, yani hip hop ukisikiliza basi, yani unajua hip hop tunaamini kabisa kwamba hip hop ni mziki fulani hivi ambao huwa unaelezea uhalisia wa kitu.
Yeah.
Lakini sasa hivi yani wamegeuza kama hip hop ni genge fulani hivi la biashara. Sasa kama wewe unakutana na hizo hapo comment au unakutana na hayo malalamiko, wewe ungejibu nini?
Nachotakiwa kufahamu kwamba kila mtu anapigania maisha yake, kila mtu anafanya mziki, lakini kila mtu haujui kwamba yeye ametokea wapi mpaka amefika pale. Kwa hiyo kila mtu anafanya vile ambavyo yeye anajisikia. Ila mtu akinifata binafsi, akiniambia wewe Nala, kwa nini haufanyi mziki wa biashara? Mimi nafahamu kuna biashara ya mziki kwamba kama nitarekodi, nitaweka nyimbo kwenye CD, naweza nikasambaza mtaani, nikaingiza hela. Kwa hiyo kuhusu watu kufanya mziki wa biashara ni wao, unajua, yani ni wao kwamba wameamua sisi ngoja tufanye kitu tofauti. Alafu pia zipo changamoto ambazo wenyewe wamezipitia. Kwa hiyo kila mtu akisema aanze aseme mimi nafanya mziki fulani kwa sababu ya matatizo, mimi nafanya mziki fulani kwa sababu ya matatizo, basi tufanye tu mziki wa matatizo ieleweke. Yeah.
Na nakwambia basi tufanye tu mziki wa matatizo ieleweke. Then unatamani sana kufanya kolabo na msanii gani wa Tanzania lakini pia nje ya Tanzania? Unatamani siku moja uje ufanye na mtu gani kolabo?
Yeah, tusiende nje wakati hata ndani bado sijamaliza. Na ndani Tanzania hapa napenda sana kufanya kolabo na watu ambao kila siku nakuwa nao, kwamba tunaweza tukakaa, tukashauriana, tufanye kitu fulani, tunakuwa na muda mwingi wa kujadili kwamba tufanye kitu fulani, kitakuwa funzo au kitaburudisha au kinaweza kikatupatia kitu fulani. Watu ambao nipo nao mtaani, alafu pia watu ambao wananifunza mimi kwamba nikiwasikiliza kuna kitu nakipata, labda kesho au kesho kutwa na mimi naweza nikasimama nikaandika kama wao, nikafanya mbele za watu wakanisikiliza, watu kama kina Nikki Mbishi, wakina Nash MC, wakina Disaster Vina, watu kama hao, watu wakina Ghetto Ambassador, wakina One is Incredible. Yani watu ambao mimi nawaheshimu, nawasikiliza na natamani ipo siku pia niwe nafanya kama wao.
Ya, unajua nini? Sasa hivi sasa ndo nimejua kwa nini Nala anajiita Nala Mzalendo. Yaani yeye kolabo yake anataka kwamba kwanza aanze na wale watu wa ndani, ile jamii yake anayoishi nayo. Sio kwamba aanze eti oh, mimi mtu wa kwanza basi nataka nije nifanye kolabo na Nikki Mbishi. No, afanye kwanza na wale watu ambao wanaishi nao kwa sababu yeye ile pale ndo jamii yake. Alafu sasa baadaye ndo anaanza kwamba sasa hivi kwa sababu nishafanya kolabo na hawa vijana, basi acha sasa nifanye kolabo na Nikki Mbishi. Then baadaye ataanza kufikiria sasa kwenda kufanya kolabo na mtu mwingine tena na tena na tena. Ehe. Sasa hivi watu wanaokutizama kupitia LOLEZA TV, wanaokusikiliza na kukutazama, wanatamani kujua kwamba una kitu gani ambacho wewe unatamani kuambia au una kitu gani ambacho si, yani si, una, hapo sijui unanielewa nachotaka kukisema.
Yeah. Yeah. Yeah, nimekuelewa kwamba niweze kuambia watu kwamba hata kama tunafanya mziki, lakini tujitahidi kufanya mziki ambao utakuwa funzo kwa jamii, utaelimisha, utaburudisha, utatupatia kipato. Tusiwe tunafanya vitu ambavyo Vinapotosha, naelewa. Yaani leo wewe tumekuruhusu uwe msanii, ufanye harakati, tumekusapoti mwanetu, alafu kesho tunasikia labda mara huyu sasa hivi hatoi nyimbo, yupo kwenye madawa ya kulevya, sijui huyu sasa hivi anavaa hivi, unajua. Kwa hiyo tusije tukafanya mziki ukaonekana kwamba ni kitu kibaya katika jamii, kwa sababu hata sisi ambao tunakuja pia tutaonekana ni wabaya vile vile. Kwa hiyo tutakosa support ya watu.
Okay.
Yeah.
Hapo sasa ndio nataka kuelewa kwamba kwa nini wanasema samaki mmoja akioza basi wote wameoza. Ni wana hip hop wao nahisi huwa wanasema hivyo. Hata wale watu wa misamiati nahisi walikuwa ni wana hip hop. Anakuambia kwamba Nala, nyie ambaye sasa mko katika industry, nyie ambaye watu sisi tunawafahamu, kwa sababu Nala sio watu wengi ambao wanamfahamu. Kwa hiyo nyie ambao mnafahamika sasa, basi at least ilindeni hiyo position mliopo.
Yeah.
Kilindeni hicho kiti ambacho sisi tutakijua kwamba mtu fulani yeye ni mwana hip hop, mavazi ya na ile na vitu kaa hizo hapa ni kwamba mambo, yani mambo ya ajabu ajabu yale mtakuwa mnawaharibia hawa wengine ambao wanakuja sasa.
Yeah.
Then uko kwenye management yoyote?
Hapana.
Unasimama wewe kama wewe.
Ya mwenyewe.
Lakini mtu akiamua kuja kukumanage, basi ongea na wana ili hata kama kuna mtu nini anataka kuja kukumanage, chap tu anakuja anakupata hapa Nala Mzalendo.
Sio mbaya. Ya, katika harakati lazima tuwe na watu ambao wanatusapoti. Mi nafikiri management sio mtu awe na hela nyingi, unajua.
Yes.
Management unakuwa na mtu ambaye anakuwa anapigania na wewe, unajua. Tunashindwa kuelewa management ni nini, unajua. Si watu wa human resource tunaelewa kwamba mtu akisimama, akiwa ana plani, ana control, unajua. Ni vitu ambavyo yani anaangalia wewe mbele utakuwa wapi. Kwa sababu unaweza ukawa na management lakini inakusupport wewe mziki tu. Mziki tu kwamba bwana unaenda studio haya, hela hiyo. Lakini unaweza ukamwambia bwana leo mimi nina 1 2 3, asikujali. Kwa hiyo lazima tuangalie management ambazo zitakusupport wewe, mwisho siku tunaishi kama familia. Lazima tuwe na nguvu ili tufike juu. Ya, kwa hiyo kama kuna management siwezi kukataa, lakini mnakuwa na maelewano. Maelewano lazima yawepo kwa sababu watu wengi wanapotea kwenye hizo mambo.
Yes, Nala yeye anakuambia kwamba mtu yoyote anaweza kummanage, lakini tu eti asiwe yule ambaye yani ana ile tu ile hali ya kumwambia kwamba sasa chukua hii hapa pesa utaenda kufanya hiki na hiki na hiki na hiki. Hapana, ni yule mtu ambaye anaweza kukaa naye wakashauriana, basi leo tufanye A B C D. Then Nala, hata kama mimi labda tunataka kumanage, unajua lazima nipime uwezo kwamba huyu mtu nataka kumanage, ndio. Mpaka sasa hivi ushatoa nyimbo 6.
Yeah.
Wimbo wako wa mwisho umetoka mwezi wa ngapi?
Wimbo wangu wa mwisho nimeutoa mwezi wa 9 tarehe 26.
Ya.
Yeah, wimbo
Ni yani mwaka huu 2018.
ya mwaka huu.
Okay.
Yeah, wimbo nilikuwa nimeutoa kama zawadi, ilikuwa siku yangu ya kuzaliwa. Yeah, ni wimbo ambao unaitwa Uhalisia. Nimeelezea angalau kidogo hata nusu ya maisha yangu kwamba mtu akinisikiliza anaweza kujua Nala ni mtu aina gani mpaka hapa alipofikia. Yeah, wimbo unaitwa Uhalisia. Ngoja niwape nani kidogo kwamba anakuambia asubuhi na mapema nashukuru kwa kila kitu, ikifika usiku pakucha tena, niwe mwaminifu, niwe mwema, niwe mkamilifu, nizidi kumsifu ananipa neema, nacheka kuanzia asubuhi, utazani sijui kwamba Nala ninaishi na madui, nimetekwa na roho safi, na ndio maana natengwa na waroho wa nafsi. Namuuliza mama, mimi nilizaliwa wapi? Ananijibu mji fulani wa harakati. Namuuliza au ni kule kwa Gaddafi? Ananiambia Kilombero, ila kwenye kizahanati. Nilisha za wanangu wa kiume wawili wa kike wawili, kafika kako nikakuza wewe uzibe pengo hili. Hivyo mamako nikawa sina budi nikakuza wewe, nikakupa jina, nikakuita Sudi, shule nikafundishwa, baba na mama ndo wazazi. Yeah, ipo hivyo.
Sasa baka yani ukishaisikia tu hapo ngoma unajua kwamba okay, kumbe Nala yeye anatokea kule Kilombero Morogoro. Aha, au nimekosea?
Yeah.
Bale, next time mimi natamani na mimi nije nifanye collab na wewe. Yaani natamani kabisa. Kama sio kiitikio basi tunachana wote kwamba yeah. Yaani hapa Nala, hapa Sid Gagner. Imagine kitu gani kitakachoenda kutokea. Wewe, mimi naweza kuchana hatari ndugu yangu. Sasa hapa Nala tunaenda kuaga mashabiki, lakini pia tunaenda kuaga watazamaji na wasikilizaji wa LOLEZA TV. Una kipi cha kuambia labda? Una kipi cha kuwaomba?
Cha kuwaomba ni kwamba waendelee kusupport harakati zangu mimi kama Nala Mzalendo, tuendelee kuwa pamoja. Ina maana pia Leo na kesho, yani kitu kikubwa tuendelee kuwa na upendo. Tuache kudharauliana, tusichukuliane poa.
Okay.
Yeah.
Usimchukulie poa Nala Mzalendo anakuambia kwamba tuendelee kuheshimiana. Vipi wana hip hop? Hamnaga zile social network nini? Instagram, Facebook na Twitter hizo nyinyi hamnaga?
Facebook natumia Nala Mzalendo, Instagram natumia Nala Mzalendo pia, hata YouTube nina account pia natumia Nala Mzalendo. Kwa namba za simu mtu anaweza akanipata kwa 0719 568 535 au kwa 0754 095 873. Ina maana mtu akinicheki fresh tunawasiliana, kama kuna kitu tunafanya, kama kuna ushauri tunapeana, pia kama tuna ugomvi tunagombana kwa sababu yeah.
Aisee, huyu mwana hip hop anapenda ugomvi, anakwambia kwamba hata kama Aha.
Hamna, unajua nini? Kwa mfano hapa juzi kati nimekaa, mtu amenitumia message sawa, akanambia mambo vipi, nikamwambia fresh. Una management? Nikamuuliza nani mwenzangu, anakwambia potezea dogo. Unaelewa? Yaani kwamba mimi nakucheki wewe, unaniuliza mimi nani, sitaki kukwambia. Sasa inakuwaje? Ina maana afu pia watu wengine ukiishi nao kawaida, yani kawaida kunakuwa, yani kuna vitu kama hivyo. Kwa hiyo lazima na mwenyewe pia ujiweke heshima na mipaka yako kwamba wewe sawa utanifuata, lakini mwisho hapa. Hata kama tunatafuta riziki, lakini tusidharauliane.
Asante sana. Wana hip I say, leo mwana hip hop amenifundisha kwamba ukija kwangu usije kichwa kichwa neti. Ha? Vipi? Una kitu fulani? Hapana bana. Yaani wewe nifate, then nikikuuliza we nani, jieleze vizuri. Mimi ni mtu fulani, dogo vipi, una management? Kwa hata nyie ambao labda mnaweza mkataka kumsupport nani, basi hataki waulize kwamba nani, jieleze vizuri basi. Unajua unaweza yani tuwe na mipaka fulani hivi. Eh bana, huyu hapa ndo Nala. Ametoa hapa namba ya simu. Sasa wale masingolet kama mimi, msije kichwa kichwa kwa sababu huyu hapa yeye ni mwana hip hop. Usije ukafika huko ukaanza kuja kulalamika, oh si Gagna wewe ulitupatia namba sijui ni nini. Hapana. Ametoa hii namba kwa support tu. Comment kama una vitu kama hivyo hapo na vitu vingine vingine. Eh bane, tumefika tamati katika exclusive interview ya LOLEZA TV. Na kualika tu usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment katika YouTube channel yetu as LOLEZA TV. Lakini pia usisahau kutufollow katika social network zetu, Instagram, Facebook na Twitter as LOLEZA TV. Lakini pia usisahau kumfollow Nala Mzalendo Facebook, Instagram, lakini pia YouTube channel anayo inaitwa Nala Mzalendo.
Yeah.
Kwa hiyo huko kote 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 ni Nala Mzalendo. My name is Sin Gagna, Instagram, Facebook na Twitter as Sin Gagna. Bye.